Salamu za upendo zikufikie wewe mtazamaji wa Habari Maalum TV pala popote pale ambapo umekuwa ukitazama Habari Maalum TV ndani ya Tanzania, lakini pia nje ya mipaka ya Tanzania. Hizi ni ripoti za Jumapili ya tarehe 23 mwezi wa pili 2025 kutoka kanisa la FPCT City Church lililopo Buguruni jijini Dar es Salaam, ambapo Habari Maalum TV tumefika hapa kwa ajili ya kukusanyia mjumuiko wa matukio yote ambayo yataendelea pahala hapa. Kumbuka kwamba kanisa hili la City Church linasimamiwa ama lipo chini ya mchungaji kiongozi Robert Venance, ambapo tumefika hapa kwa ajili ya kujumuika na waumini wa kanisa hili kwa ajili ya kukuletea ripoti ya Jumapili ya leo ya tarehe 23 mwezi wa pili. Karibu tuweze kufuatana kwa pamoja kujua kile ambacho mtumishi wa Mungu atakinena na kanisa lake, ama yule aliyeandaliwa atanena na kanisa la Mungu katika ibada hii ya Jumapili ya siku ya leo. Mimi niko tayari kwa ajili ya kuweza kujifunza na kuangazia yale yote ambayo yatafundishwa katika ibada hii ya siku ya leo. Karibu sasa tuende ibadani tuweze kujifunza kwa pamoja.
We will start to read a word from the scripture.
Kwa hiyo tutaanza kwa kusoma andiko.
We will read from Galatians 5:22 to 23.
Tutasoma kutoka kitabu kile cha Wagalatia sura ile ya 5 mstari wa 22 na 23.
And
Wagalatia sura ya 5 22 23.
I have it in English here, but we read it in Swahili.
Ninayo hapa kwa Kiingereza lakini tutasoma kwa Kiswahili. Nisome. Lakini tunda la Roho ni upendo, furaha, amani, uvumilivu, utu wema, fadhili, uaminifu, upole, kiasi. Juu ya mambo kama hayo hakuna sheria.
Yes, fruits, they grow on a tree,
Ndiyo, matunda yanakuwa katika miti,
a fruit tree.
mti wa matunda.
If we have a tree here,
Kama tunakuwa na mti mahali hapa,
imagine a very, very thick tree trunk here.
hebu pata picha hapa, tunaongelea habari ya mti fulani hivi mnene kwenye shina lake, ambao uko imara,
It's very stable, very, and it has very deep roots.
ambao mizizi yake imeingia sana chini.
And on this tree, we have branches going out, many, many, many.
Lakini mti huu pia una matawi mengi mengi sana yameelekea sehemu hizo tofauti tofauti.
And here on the branches, we can see fruit.
Lakini hapa kwenye matawi tunaweza tukaona sasa matunda.
If this is a mango tree,
Na kama huu mti ni mti wa maembe,
there are mangoes on the tree, isn't it?
ni kwamba kutakuwa na maembe kwenye juu ya huu mti, ni kweli?
Can there be any other fruit on this tree if it's a mango tree?
Je, kama huu mti ni mwembe, tunategemea matunda mengineyo zaidi ya maembe?
No. I've never seen papayas on a mango tree.
Sijawahi kuona mapapai katika mti wa mwembe.
I've never seen bananas on a mango tree.
Sijawahi kuona ndizi kwenye mti wa mwembe.
No, because on a tree that is a mango tree, there are just mangoes.
Kwa sababu kama mti ni mwembe, basi tunategemea kukuta maembe juu yake.
Yeah. If this tree now
Kwa hiyo kama huu mti sasa ndio Mungu,
is God, this tree trunk is very stable.
kwa hiyo huu shina la huu mti ni imara sana.
Then we are the branches going out here from the tree.
Kwa hiyo sisi ni matawi sasa yanayotokea kwenye hili shina.
Then if we are stuck to this tree,
Kwa hiyo kama tutajiwekeza vizuri, tukajiungamanisha kwenye huu mti,
we will give fruit.
tutatoa matunda.
And if we are stick to the God, to the tree that is God, as Christians,
Kwa hiyo kama sisi Wakristo tutajiungamanisha kwenye huu mti ambao ni Mungu kama Wakristo,
the fruit is the fruit of the Spirit.
kwa hiyo matunda yatakayotoka ni tunda la Roho.
There can't be any other fruit on this tree.
Kwa hiyo hatutegemei kuwa na matunda mengine zaidi ya hayo.
Naam, baada ya ibada nzuri kabisa ya neno la Mungu lililofundishwa na mtumishi wa Mungu mishonari huyu kutoka Sweden anayefahamika kwa jina la Maria Hultborg, ameelezea mambo mengi sana kuhusiana na tunda la Roho. Waumini wa kanisa la FPCT City Church Ni kitu gani ambacho wamejifunza katika ibada hii? Ni kitu gani ambacho wameondoka nacho hapa katika ibada hii? Tutege sikio na kupata kusikia kile ambacho waumini wa kanisa la FPCT pahala hapa wamejifunza wao binafsi katika ibada ya Jumapili ya leo.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina naitwa Betha Kabora, ni mshirika wa hapa City Church, nimeokoka na mpenda Yesu. Tunamshukuru Mungu kwa ajili ya Jumapili ya leo. Tumekuwa na Jumapili nzuri ya baraka. Mungu ametubariki, tumekuwa na wageni, lakini pia tumehudumiwa na mgeni kutoka Sweden. Na siku ya leo neno la Mungu limehusu tunda la Roho na umuhimu wa tunda la Roho katika maisha yetu kama Wakristo. Na tumejifunza kwa kweli, tumebarikiwa kwa namna ambavyo tunda la Roho linapofanya kazi katika maisha yetu inatupa kusonga mbele katika utumishi, katika huduma na maisha ya Mkristo kama kwa ujumla wetu. Lakini pia tumejifunza kwamba pale ambapo tunampa Roho Mtakatifu nafasi na kulichipua tunda la Roho katika maisha yetu, na karama za Roho Mtakatifu zinakuwa dhahiri katika maisha yetu. Tutaona namna Mungu anavyotenda kazi katikati yetu na tutaona matendo makubwa ya Mungu katika maisha yetu kwa ujumla. Kwa hivyo tumekuwa na ibada njema, tunafurahi kwa wageni waliotutembelea, lakini nichukue nafasi hii kuwakaribisha pia na wengine kushiriki pamoja na sisi katika ibada zetu. Tutafurahi kuwa na nyie na Mungu awabariki sana. Amen.
Jina langu mimi naitwa Julius Goyai, ni mshirika hapa kanisani City Church Buguruni. Kuishi ninaishi hapa Dar es Salaam Ilala. Namshukuru Mungu tumekuwa na ibada nzuri na ni ibada ya pekee kwa sababu tumekuwa na mafundisho kitu ambacho kimenisisimua, kitu ambacho kimeniletea upekee na cha pekee sana ni kwamba kutokana na ile somo la upendo ambalo limetoka katika Wagalatia sura ya 5 mstari wa 22, namna ambavyo mwalimu amelifafanua kwa njia ya pekee sana, kwa mifano, kwa kuweka vile viboksi ambavyo vinaelezea lile tunda la Roho kuanzia upendo, amani, utu wema, fadhili, amefafanua vizuri. Kwa hiyo nimepata kitu kizuri sana kwamba unapokuwa mnyenyekevu, unapokuwa mpole, badala pale ambapo ulitakiwa kuwa mkali ama kurudisha mabaya ukafanya mema, basi umeonyesha ile nuru ya Yesu ile ambayo Yesu anaizungumza mwenyewe kwamba ninyi mtakuwa ni nuru ya ulimwengu. Kwa hiyo nimeona nimekuwa na nafasi ya pekee sana na nimefurahia ibada hii, imekuwa ni ya pekee.
Bwana Yesu asifiwe. Majina yangu naitwa Grace Emmanuel Lumambo, nimeokoka na mpenda Yesu. Nashukuru Mungu kwa neema yake amenipa neema Jumapili hii ya leo. Kwa kweli namtukuza Mungu sana. Ningependa kukushirikisha labda Jumapili ya leo ni jinsi gani ambavyo nimebarikiwa. Kwa kweli nimebarikiwa sana. Nimebarikiwa na vitu vingi, nimebarikiwa na uimbaji, nimebarikiwa na mahubiri, nimebarikiwa na watoto, nimebarikiwa na vitu vingi sana. Kwa hiyo nipende kukualika pia wewe ambaye hukuwepo kwenye ibada, labda nikushirikishe kidogo ambacho nilikuwa nimebarikiwa. Labda tukianza kwa mhubiri. Mhubiri amefundisha vitu vingi, amefundisha yale matunda ya Roho, matunda 9. Ni vitu vingi sana ambavyo nimejifunza hasa kwenye upendo. Katika kila tunda lina maana yake, lakini kila tunda la Roho lina umuhimu wake. Kwa hiyo tunajifunza jamani, tuyaishi yale ambayo Mungu ametuagiza tuyatende hapa duniani.
Naam, inawezekana wako wengi sana wenye mengi ya kueleza kuhusiana na ibada ya leo, lakini pia yawezekana hata hao hao waliozungumza wana mengi sana ya kuelezea juu ya ibada hii ya leo, lakini hayo wamewakilisha wengine wengi waliokuwa wamejumuika katika kanisa hili la FPCT City Church hapa Buguruni jijini Dar es Salaam. Na mimi acha nikuache na hii, ili upate maembe unahitaji kuwa na mbegu ya mwembe, kisha uipande imee, na baadaye utavuna maembe. Lakini pia ili upate machungwa vivyo hivyo unahitaji kuwa na mbegu ya machungwa ili uipande imee, na kisha utavuna machungwa. Chagua leo ni mbegu gani ama ni tunda gani unalolihitaji katika maisha yako kati ya matunda haya ya Roho yaliyofundishwa hapa siku ya leo, na kisha uipande mbegu hiyo, na baadaye utakuja kuvuna hicho ambacho umekipanda. Wanasema kwamba ukisikia kengele ni ishara ya kwamba ni mwisho ama kuna dharura imetokea. Sasa sisi tunaondoka hapa Buguruni, kila lililo na mwanzo alikosi kuwa na mwisho. Tunaelekea Kurasini, studio za Habari Maalum TV kwa ajili ya kuendelea na shughuli nyingine za kukuletea matukio na taarifa mbalimbali ambazo zinajiri kote ulimwenguni. Nikushukuru sana mtazamaji kwa kuitazama Habari Maalum TV. Lakini kwa niaba ya wote waliofanikisha mjumuiko wa ripoti nzima kutokea hapa Buguruni, nyuma ya kamera ni director CJ, ndiye aliyehusika kwenye kukusanyia matukio yote ya picha mjongeo ambazo umeziona kutokea hapa City Church. Jina langu mimi naitwa Ayo PhD, the man himself. Tutakutana tena kwenye vipindi vingine kutokea hapa Habari Maalum TV.